Za leo jamani, natumaini mmeshinda fresh kabisa. Ni leo nimekuja hapa kuwapeni taarifa kwamba hii mitandao ya kijamii, kwa mfano mitandao yetu kwa upande wa Tanzania, tumekuwa tunaitumia vibaya. Watu wanarudiarudia taarifa, wanabaisha vichwa vya habari, unakuta yani content na kichwa cha habari haviendani. Kwa hiyo wanachanganya na wanavuruga watu, unakuta mtu anapoteza muda kutafuta habari fulani. Kuna njia nyingi za kuweza kuondoa ujinga. Namba moja, of course, unaweza ukatafuta TV au channels ambazo unajua za uhakika, ambazo pengine labda zinatoa taarifa nzuri, unazifuatilia. Lakini siku hizi hata hizo channel ambazo tunaziamini wanakuwa wanatoa nao ujinga kwa sababu wanatafuta hela kwa nguvu, unaona. Sasa kwa mfano ukiona video ambayo haifai au ina taarifa ambayo sio nzuri au taarifa ambayo ni ya kuharibu, kwa mfano kama hii hapa, unaona hapa kwenye video vitatu hivi una click report, una report hiyo video kwa mfano kama ina habari ambazo sio nzuri. Ukisha click, ukiona vitu vyote hivi hapa, kwa mfano kama unaweza kuelewa hivi vitu imeandikwa Kiingereza, lakini kama una uwezo kuvitranslate kwa Google ukaelewa vinamaanisha nini. Ukiona video yoyote ambayo yenye mambo ya mapenzi au mambo ya sexual content ambazo haziruhusiwi YouTube, basi wewe gonga hii, au mambo ya fujo gonga hii, mambo ya chuki gonga hii, mambo ambayo ni hatari gonga hii hapo, mambo ambayo yana abuse watoto gonga hii, au mambo ambayo yanaendekeza ugaidi weka hii, au mambo ya spam na vitu kama hivyo, unaona, au uwizi wa kazi za mtu mwingine, labda umeiona kwa mtu mwingine ukaja kuiona hapo na una uhakika kwamba mtu aliyetengeneza, basi unagonga hii hapa, alafu unaenda next. Ukishaenda next, kwa mfano ukigonga hii hapa, utaniambia nichague ni uharibifu aina gani. Kwa hiyo naweza nikagonga chochote hapa, hata hii au hii, alafu unaenda next. Ukishamaliza unatuma. Kwa hiyo endapo tukituma wengi kwenye video moja ambayo labda ina vitu ambavyo sio sawa, itaonekana ni ukweli na YouTube watampiga strike, wataondoa hiyo video. Kwa hiyo ili kupunguza video ambazo ni kama fraud tuseme, yani ambazo zimekuwa zikitengenezwa na watu wengi, yani kama watu hawataki kufanya kazi au kutafuta kazi za maana, wanakuwa wanatengeneza video ovyo au kurudia ma video, basi hiyo ndio namna tosha kuweza kuwaondoa hao watu, yani ili tubaki na ile cream na zile video ambazo zinafundisha. Asanteni madu.